Mudiri amefika pamoja na wazee wetu, mashekhe zetu mlioko hapa. Tuwape usumbufu angalau dakika chache, mkasimame kwenye lile eneo, tuombe Mungu pale ili Mwenyezi Mungu malengo ya imamu wetu mzee wetu yatimie. Na alisema kwamba shughuli hii ili iwe ni ya kudumu na ya kuendelea, lazima afanye hivyo, aweke kitu ambacho kitakuwa ni endelevu ili shughuli hii isije ikasahaulika. Kwa maana hiyo akaamua kutoa eneo lake kuanzia hapa gari ziliposimama mpaka kule juu ng'ombe ziliposimama kule. Na hili tayari na familia yake wamekubaliana na wamelipokea hili kwa mikono miwili kutoka kwa baba yao, na wakasema basi ni vizuri wageni watakapokuja hili eneo liombewe Mungu ili madrasa ijengwe, kuwe kuna fuliwa elimu katika eneo hili. Al-Arabu maarufu kwa jina hili kwa hivi sasa anasema ilikuwa kuwe na bendera. Sasa tukio hili litakuwa ndo kwa niaba ya bendera, tukinyanyua miguu yetu kwenda pale na kuomba dua pale, hiyo ndio sehemu ya bendera pia. Ana maana ya kwamba mwakani kama tuko hai kunaweza kukawa na tukio la kupandisha bendera katika shughuli hii. Kwa hiyo leo inazinduliwa shughuli hiyo kwa kuomba dua pale kwenye eneo la madrasa, lakini mwakani ataandaa bendera, litakuwa bendera itakuwa tukio hili linapandishwa bendera, alafu ndio shughuli zinaendelea. Kwa maana hiyo na kwa shura ambayo nimeipata kwa kaka zangu hapa kwamba watanyanyuka baadhi ya watu wachache wa kuwakilisha tukio hili la dua ya wakfu huu wa madrasa pamoja na bendera ambayo iko katika fikra zetu. Mwakani itakuwa kwa bendera hapa. Wasimame wachache watakaoongozana na mudiri kwenda katika eneo lile, watafanya Fatiha pale, watarudi tayari. Sasa ratiba itaendelea ya shughuli, na mwendeshaji wetu atakuwa ni Sheikh Maulid Kidebe, ndiyo tumemteua kwamba ni MC wa shughuli hii, si kwa mwaka huu, kila atakapokuwa katika hadhara hii atakuwa yeye ndio MC, au yoyote atakayeteuliwa ni yeye ndio atakuwa MC. Niwaombeni sasa maelekezo ya Sheikh wetu Nani anasema kwamba Sheikh hao wote walio ukutani hawa na baadhi ya walimu walioko mbele huku ndio watakaofuatana na mudiri, na wazee wale ambao wana uwezo pia vile vile mtaungana na mudiri kufanya tukio hilo. Haya ndio maelekezo ya Sheikh wetu Sheikh Adnan, yeye anapendekeza namna hiyo. Sasa niwaombe vijana muachie njia hapa, na kwa maelekezo ya Al-Arab
Ilaha illa Allah, Allahu akbar, la
naomba wale vijana walioshikilia viatu vya mashehe waweze kuvihuhurisha hapo mwisho wa maturubai hapo waweze kuvivaa viatu vyao.
ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la
Sheikh Kidebe, sasa nikuachie uendelee baada ya maelezo hayo. Vijana, semeni takriban wale Baalawi
ilaha illa Allah,
Hizo za kwako, hizi za kwako,
ili ikazindue jambo hilo inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
na zile za kwako hizo. Za kwako ziko wapi? Basi nazima hizo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha.
Mpenzi mtazamaji, mudiru wa Shamsu Sheikh Samir Sidiki akipewa maelekezo ya uwanja wa wakfu ambao umetolewa na Mzee Yusuf Idi katika kijiji hichi cha Borisa leo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024.
Mashekhe, inshallah. Elekezaje
Sheikh Bashir, basi ndio atuelekeze. Bismillah.
Jambo liko
ya kutengemaa vijana wetu na jamii yetu inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa farajaha Allah. Allahumma ya sabiqa ni'am wa ya dafi'a niqam wa ya adala man hakam wa ya waliya man dhulim wa ya hasiba man dhalam wa ya awwal bila bidaya wa ya akhir bila nihaya wa ya man lahu ismun bila kunya. Ij'al lana min amrina farajan wa makhraja, ij'al lana min amrina farajan wa makhraja, ij'al lana min amrina farajan wa makhraja. Ya muyassira kulli asir, yassir alaina kulli asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Ya man la yahtaju ila albayan wat tafsir, hajatuna ilayka shay'un kathir wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inna nahnu fi qabdatika haythu ma kunna wa aina ma kunna, fala hidhna bi'aini inayatika haythu ma kunna aina ma kunna. Ya azim yurja lil azim kullu amrin azim la hata bila fadl bihaqqi. Ya azim ya azim ya azim. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza nimwombee Mungu sana mzee imamu wetu, Allah ikubali hii amali yake, na hivi alivyofanya yeye hasa unatakiwa Waislamu kufanya, kwa sababu ukitoa ardhi yako hii inaitwa sadaqatun jaria. Unapotoa sadaka kama hii umempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maanake ni kwamba hii umeshaivua katika mikono yako, umemkabidhi Mwenyezi Mungu. Hapa tena hakuna mamlaka ya mtu mwingine, labda ya uendeshaji tu. Kama hivyo kwamba patajengwa madrasa, patakuwa na msikiti, patakuwa na imamu, patakuwa na mwalimu wa hii madrasa, basi akiwa ni mwanafamilia kama vile Idi Arabi au mtu mwingine, lakini ni kwamba maana yake mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sasa hii faida yake ni kwamba umeshatoka katika huu ulimwengu wewe, kuanzia pale ukitoa ukiwa duniani, ardhi hii ikiwa inatumika, wewe tayari unapata thawabu, zinaendelea thawabu za sadaka. Ni kama mtu ambaye unaendelea kutoa sadaka hata kama ukiwa umekufa, basi wewe unakuwa unaendelea kutoa sadaka maadamu sadaka yako hii ipo, na hakuna sadaka ya kudumu kama sadaka ya ardhi. Leo ukichimba kisima, sadaka jaria, wakati wote kinaweza kikafikia maji yakauka yasitoke tena, kwamba tayari sadaka jaria imekoma, manufaa yake yameisha mwisho. Unaweza ukajenga nyumba, ukasaidia kujenga msikiti, ukatoa pesa zako msikiti ukajenga, lakini msikiti ule pengine baadaye ukaja kukumbwa na mafuriko usijengwe tena, tayari msikiti huna. Lakini unapotoa ardhi sadakatun jaria, basi kwamba hii haiondoki tena, ni mpaka kiyama. Kwa kinachotakiwa Waislamu tutoeni kama wanavyotoa watu namna hii, tusisahau hii. Ulimwengu unapita, walio na ardhi zao, walio na majumba yao, walio na kila kitu chake mtu cha ambacho kinaweza kutolewa kikaendelea kutumika hata baada ya yeye kufa. Hawa wana nafasi nzuri sana ya kujiwekezea mtaji wa akhera usiofika mwisho, wa kuweka kiwanda kisichofilisika. Lakini wengi tunaghafilika. Lakini pia vile vile familia za marehemu, wengi wao wanapoachiwa vitu kama hivi ambavyo vimetolewa sadaka, basi huvirudia kwa namna moja ama nyingine. Wengine hutaka wapewe ardhi zao wauze, wengine hutaka hata kama asipopewa auze, lakini awe na mamlaka. Kama ni msikiti, basi iwe ni msikiti wake yeye, maanake kinachochangishwa kama sadaka zikitolewa za umeme na maji achukue yeye. Maanake kwamba pale msikitini imamu ni yule atakayemtaka yeye. Hii sio hali nzuri. Inawezekana kwamba pengine kuna matatizo msikitini, maimamu wanaoswalisha hawastahiki, lakini wewe ukatumia ile kwamba hii bwana, kwa kuwa aliyetoa ni baba yangu, nitasimamia paendeshwe vizuri. Hilo sio tatizo. Unaweza ukasimamia kwamba bwana, tunataka imamu awe ni yule anayefaa, wazee tuwekeni utaratibu mzuri hapa paende vizuri, hilo ni sawa. Lakini sio kwamba unataka pale kiongozi uwe ni wewe kwa maslahi ya kidunia. Ni makosa makubwa sana, na kosa kubwa zaidi ni kuuza mali ya wakfu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe ni wenye kufanya amali hizi, lakini pia Mwenyezi Mungu atuwafikishe wazee wetu au ndugu zetu wanapotoa wakfu, basi sisi tuwe ni wenye kuhakikisha matumizi yale yaliyotolewa yanaendeshwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiwe ni sisi kukalia juu mali zile kwa maslahi yetu au kwa kupenda ukubwa au kwa mapenzi ya nafsi ya namna yoyote ile.
Waislamu, sasa turudi inshallah kwenye uwanja wa hadhara tuweze kuendelea na ratiba ambazo ziko mbele yetu insha Allah.
Mpenzi mtazamaji, huyo ndo Mzee Yusuf Idi, ni shekhe huyu katika kijiji hichi cha Bolisa. Ni Sheikh, salamu alaikum.
Amsalamu Sheikh.
Msikie
Naam.
Shekhe, mungejitambulisha jina lako.
Mimi Shekhe, mimi jina langu naitwa Shekhe Yusufu Idi Ntisi wa hapa Bolisa, mzaliwa kule Matitimwi.
Naam.
Na nilizaliwa tarehe 20, tarehe 7 mwaka 1034 na nikahamia hapa mwaka 1047 mpaka leo niko hapa, na nilichukua masomo hapa hapa Bolisa kwa Sheikh Muhammad Salimu Esa hapo ng'ambo, na pia vile vile alipo Kufa mwalimu wangu nikahamia Kondoa, nikawa nasoma kwa Shekhe Ramadhani Salimu Khatibu Kondoa, na pia baadaye nilifika kwa Shekhe Isa bin Maalimu kutoka huko Zanzibar, na alafu hata Tamta nilifika siku moja mwaka 70 nilifika mpaka Tanga, nikawakuta mashekhe wa Tanga, Shekhe Muhammad Ayub, Shekhe Abubakar Salim na wakina Kisiwa, wakina Kilemile na mashekhe wengine mbalimbali. Basi mpaka hivi nikawa mimi niko hapa hapa Bolisa na uimamu mimi nilikuwa sijui chochote, lakini nikawa najifundisha fundisha kidogo mpaka nikakubaliwa kwamba alhamdu inafaa na niwe imamu. Mpaka hivi sasa hivi nikawa nimewakabidhi vijana, mimi nikawa ni kama mshauri wao wa msikiti wa zamani wa Bolisa hapa mkuu. Asante sana.
Asalamu alaykum mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia ni mzee Yusufu Idi ambaye ametoa historia yake kwa ufupi, ambapo ametoa kipande cha
Lakini na watu kufundisha dini, kusimamia dini ndio jihadi kubwa. Kwa hiyo wazee tunawashukuru sana, jazakumullahu khaira. Lakini pia Sheikh Bashir ameniambia na vijana walioimba kasida ya zamani kabisa ya tangu na tangu, pia nao washukuriwe. Vijana pia tunawashukuru sana wote ambao mlikuwa huku mmesimama mnasubiria wazee wapate kurudi. Endelee. Sasa ratiba yetu ni fupi sana. Kwanza kabisa maelekezo niliopewa, ipatikanwe Qur'ani moja tu, matayassar min alquran, ambayo ni moja tu. Na nimewaona mafanani wetu, wasomaji wetu washafika. Ashrafu, nipatie ishara ni nani anaisoma Qur'ani hiyo moja, kisha baada ya Qur'ani moja hiyo aswaliwe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salatu ala nabi, na baada ya salatu ala nabi yasome maulidi ya Habshi mukhtasar, kwa maana ya kwamba milango kama mitatu hivi, na kasida wenyewe walizozitaka leo ziimbwe hapa ni kasida zile za salaf za zamani. Tuna kasida zetu nyingi za asiria, wametaka zisiimbwe wenyewe, sijui wana maana gani, hata sijui. Mzee Imamu, sijui mna maana gani, mimi sijaelewa kabisa. Wanataka leo yafanywe mambo ya zamani, yafanyike mambo ya zamani hapa. Milango